Kwanza the best decision yenye naona hii forum imetoa leo ni hiyo. Sisi kama wanawake tunafaa pia sisi kuwe na kikao yetu ya Council of Elders. Wazee wakitoa yao na sisi tunasema yetu naye ni hii. Tukutanishwe na hao wazee maoni yao na sisi Council of Elders ya Women Council of Elders from each community ya Isiolo. Hiyo ndio itatuwezesha sisi kutoa sauti yetu na tusikike. So ya wazee Council of Elders yao haitapitizwa mpaka wakuje kwetu watuulize maoni yetu kama Women Council of Elders, ndio kama ni kupitiza tupitize hiyo. Hiyo ndio kitu ya maana kwanza kwa hii forum imejitokeza, na hiyo lazima tutapush for that, for Women Council of Elders. Hiyo ni muhimu sana.
Kwa hii kikao tumezungumza mengi, tumepata challenges mingi vile wanawake huwa wahusishwi na mambo ya leadership in this county. Even in our electoral negotiated democracy electoral bodies such as BCE, we have women there who are representing us, but normally they are not allowed to give opinions. So today our resolution was that there were two resolutions. One is to empower those women who are already there so that they can put our opinions on board, they can champion for our rights in those meetings, or if that will not be possible, we will form our own women Council of Elders so that we vet our own leaders and we fight for our rights in electoral positions.
So mimi kama mimi Amina Mohamed nahimiza wanawake wote, wamama tuamke, wanawake tuamke. Sisi ndio tumezaa hawa vijana, tumezaa wasichana, tuko na watoto, sisi ndio tunaumia. Wazee wanatoka warudi jioni, hawajui mchana umeshinda vipi, umepikia watoto, masomo wamesoma, yote ni wanawake. Mwanamke ndo anashikilia boma, na mwanamke akipatiwa uongozi, mwanamke ndo anashikilia ile uongozi na ataifanya kama yake yeye mwenyewe binafsi, isianguke mahali popote. Kwa hivyo wanawake tunaambiwa sisi ni maadui wa wanawake wenzetu. Tupendane kuanzia leo, to advocate for women for women. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Tuambiane wamama, tusupport wamama wenzetu. Tuanzie kule juu, hata ikiwezekana kwa president, tuende mpaka chini. Patia mwanamke kiongozi, uone venye kutaenda.
Wanawake wajitokeze kwa wingi. Kama ni kujenga, tunaweza jijenga, tujenge maybe hata niseme tu from president to MCAs, tukue mbele, tutetee wanawake, kwa sababu wanawake ndo kila kitu nyumbani, wanawake ndo kila kitu kila.
Nawahimiza wanawake wenzangu wapiganie hizi viti za uongozi na sio ile kiti ya women rep peke yake. Kiti ya women rep ilikuja tu kufunza wanawake leadership, na kama umekuwa hapo even for one term, you are eligible to go for other positions like governor, senator and the MPs, both Isiolo North and Isiolo South. Tusiogope, wanawake wenzangu wawe na ile confidence ya kwenda kupigania. We can make it. Kama umewahi kuwa women rep na you were successful, hata hiyo ingine unaweza. Tunawahimiza wakuwa waende hizo viti, all the like 15 positions in Isiolo, 10 MCAs and 5 other electoral chairs, waende hizo viti na wapiganie kama wanawake. Tuko nyuma yao, we will support them and we will be with them in all their levels.
Tafadhali wazee wetu nawaomba, tunanyenyekea zaidi, at least watuone na macho moja leo kwa saizi hii 2027 election, at least waseme tu wacha waone uongozi wa wanawake. Please, nawaomba wamama wenzangu, wakiona tu kwa ballot box kuna mama mmoja amewania kiketi, msiende kupigia wanaume. Sisi tujipigie, tusione haya, tuseme tu saizi tunaweza kila kitu.
Horn of Africa, ninataka kurudisha shukrani yangu ya dhati kwa sababu bila wao hata tungeweza kukutana hapa leo hii. Hii forum haingeweza. Kwa sababu ya Horn of Africa wametusupport, tumekuja tumetoa maoni yetu, maoni muhimu zimetoka na lazima tutaimplement, na najua pia Horn of Africa itatushikilia mkono tuweze kuimplement kile yote tumepitiza hapa. So Horn of Africa, thank you very much. God bless you na muongezewe zaidi na zaidi kwa sababu ya kushikilia wamama. Ukishikilia mama umeshikilia dunia yote.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Jombi Kamachu.